Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.
Walioweza kupata chochote, nyosha mkono tafadhali. Tungependa tushiriki wote kwa pamoja. Asante. Kuna hapa, hebu kimbia mara moja, mpe microphone. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Labda ni sisi kwenye kikundi chetu tulijadili kama mwenzetu yule kule alivyozungumza, lakini tukasema hebu tutoe mfano halisi kutokana na kwamba neno la Mungu ndio kweli, si ndio jamani?
Ndio.
Tukasema hivi, inawezekana ninaumwa, nina kansa, nina sukari, nina pressure, sijui nina magonjwa gani. Hiyo ndio ukweli. Lakini kweli ya Mungu inasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona.
Tumepona.
Aha.
Mfano wa kwanza, kuna mifano mingi. Wa pili, tulitoa mfano wa kusema kwamba dunia yetu imejaa mtandawazi unaita? Una mambo mengi. Watoto wetu wanaingia kwenye mambo ambayo wanajifunza mambo magumu. Tumewalea vizuri, lakini wanakuwa wakubwa, wanakutana na mambo mazito. Huo ndio ukweli, si ndio jamani? Lakini neno la Mungu linasemaje? Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ndio.
Kwa hiyo tunachukua ukweli ulioko kweli, huo ndio ukweli, lakini kweli ya Mungu inasemaje?
Aha.
Inasema hivi. Ndio neno la Mungu linapokuleta ukweli wenyewe. Yaani inaleta kweli. Inachanganya kidogo. Haya, asanteni.
Asante.
Hiyo ndio mifano yetu.
Asante sana.
Asante.
Ndugu Mtete, nilikuwa napenda tusikie kidogo. Ukisema kweli utapata madhara gani?
Katika ulimwengu ambao tuko nao sasa hivi, ukisema kweli basi uwe tayari kuchukiwa. Kwa sababu mpaka Kristo anasulubiwa msalabani, sababu ya kusulubiwa ni kwa sababu ya kweli aliyokuwa akiisema. Matokeo yake nini? Akasulubiwa msalabani. Alichukiwa na viongozi wa dini. Kumbuka Mafarisayo walikuwa ni viongozi wa hali ya juu sana wa dini ya Kiyahudi. Kwa sababu ya kweli ambayo Kristo alikuwa akizungumza, adui wa kwanza wa Yesu alikuwa ni Mfarisayo. Adui mwingine alikuwa wale wanasheria. Kumbuka alikuwa akizungumza kweli na ambayo kwao haikuwa sawa sawa. Kwa hiyo kujibu swali lako Bishop, ukizungumza kweli sasa hivi tegemea kuchukiwa sana. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa kwa sababu alizungumza, lakini angezungumza ukweli kwa mfalme yule, inawezekana Yohana angekufa tu kifo cha kawaida. Kwa hiyo Bishop, kujibu swali lako, ukizungumza kweli athari zake ni kuchukiwa sana.
Katika wanafunzi wote 12 wa Yesu hakuna aliyekufa kifo cha kawaida. Hakuishi kwa sababu alizungumza kweli. Kuna watu walichemshwa kwenye mafuta, kuna watu waliwekwa kwenye moto. Yohana peke yake ndo alijaribu kumpiga mapanga hafi, walijaribu kumchoma moto hafi, basi wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmo, ndipo alipoonyeshwa yale maono. Ni baada ya yale maono ndipo alipokufa katika peke yake, alikufa katika uzee. Wengine wote alichinjwa katikati kwa sababu ya kusema kweli.
Sasa niulize huko kwenye panel, huko kwenye wasikilizaji huko na washiriki. Hebu jadilini kama kweli na hatari. Je, tuko tayari kuisema kweli? Hebu jadilini hapo. Naomba timu ambayo imesema inataka kusema kitu, nyosha mkono mara moja upewe microphone. Asante kule.
Sisi katika kundi letu hapa tumeweza kujifunza kwamba tunaona hata Yesu alikuwa anachukiwa kwa sababu alikuwa anaongea kweli. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tumeshaamua kubeba msalaba, kwa lazima tukubali yote.
Aha.
Hata kama unawekewa panga hapa, we kubali ufe, lakini upo katika mkono wa Yesu ukiwa unahubiri injili ya Yesu mahali popote Unapokuwa umesimama, hata kama umepigwa pingu, wewe itabidi upambane kuhubiri injili ya Yesu, kwa sababu ukiwa mkweli utachukiwa. Kwa hiyo bora ukubali kuchukiwa. Kimfano kama jana kuna mahali nilipo, kuna mtu nilikuwa nimembeba kwenye bodaboda. Sasa yule mtu alikuwa ni fundi. Sasa wakati tumeenda sehemu fulani, tulikuwa tumeenda kukata vioo. Tulivyofika katika lile eneo lile, akanikonvinsi kwamba nifanye nini? Tufanye dili ili yeye apate hela yule fundi. Nikamwambia hapana. Ninaposema uongo sio kwamba ni kwa sababu ya yule mwanadamu. Ninaposema uongo ni kwa sababu Mungu ndiye atakayeniona. Kwa yule jamaa akawa amenichukia, akaniambia wewe ni mlokole. Umeona, alinitukana sana, lakini mimi sikuweza kuongea kitu chochote. Lakini mimi nilisimama kwenye kweli, sikuweza kushiriki na yeye kwa ajili ya kufanya nini? Kuchukua hela. Kusema uongo kumwambia yule bosi ili tuweze kuchukua hela. Nilikataa kabisa. Nilisimama kwenye kweli. Nikamwambia nasema ukweli kwa utukufu wa Mungu, sio kwa sababu ya mwanadamu.
Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.